Ndiyo, naomba mimi na wewe tuweze kuangalia mambo haya 10 ambayo nimeyaona katika kioo changu kama vile faida ambayo wameyapata ndugu zangu Watusi wa Kongo ambao wanajulikana hasa kwa jina la Wanyamulenge, hasa jamii ya Wanyamulenge, toka vita hivi vimeanza mwaka wa 1996 mpaka leo mwaka wa 2024, faida ambayo wameipata. Na tunaposema faida tuna maana ya matokeo. Matokeo yanaweza yakawe hasi au yakawa chanya, kwa maana ya positive result au negative result. Kwa hiyo yote haya ni matokeo, na mambo haya 10 yatasaidia jamii ya Wanyamulenge kujua wanachokifanya kinaleta kwao matokeo gani ama kinaleta kwao faida gani. Kwa maana watu wengi wamekuwa wakifanya mambo, lakini pale wanapokosa wakati wa kufanya tathmini, tulipoanza mpaka hapa tulipo na kile ambacho tulikuwa tumekiweka kama malengo, tumefikia wapi? Kama uweze kufanya hivyo, maana yake hata unapoendelea kufanya mambo waweza kujikuta umeanza utotoni mpaka uzeeni ukafa hivyo hivyo bila kufanikiwa kufikia kile ambacho umekikusudia. Na mimi niombe kwamba msinielewe vibaya katika haya, kwa maana ni yale ambayo nimeyaona mimi. Sasa kama yako ulioyaona tofauti na haya niliyoyaona, na wewe pia waweza kutuambia yale ambayo umeyaona. Haya ni mimi nimeyaona. Na nitakapokuwa nimeongea mambo haya 10, lakini pia nitakuja kuongea kwa video iliyopo hapo chini, ninakuambia kwamba namna ambavyo wanaweza kufanya pia yale yaliyokuwa maovu, namna ambavyo wanaweza kuyatibu tiba ya yale maovu, na yale yaliyo mazuri, namna ambavyo wanaweza kufanya ili kuyadumisha yaendelee kudumu kwao. Sasa sikiliza, nitaanza jambo la 10 kuja mpaka jambo la kwanza, kwa maana ndivyo yanavyotofautiana pia uzito. Ila kabla sijaja hapo kwanza kutaja, ni kuombe tafadhali waweza kusubscribe channel yangu hii, lakini pia ni kuombe waweza kushare kwa wengine, kwa maana kwa kujiangalia au kwa kuona haya tutakuwa tunafungua sote kwa pamoja maarifa na akili zetu. Jambo la 10 ambalo nimeliona kama faida kwao au matokeo kwao, jambo la 10 ni kutambulika kama jamii inayotoa jasho lake hadi uhai kwa nguvu zote, kwa moyo wote, kwa muda wote, bila kupata faida yoyote. Ina maana kwamba wanafanya hivyo kwa faida ya wengine. Hili nimeliona baada ya kuona nguvu zote waliotumia katika vita hivi, sijaona faida ambayo wanaipata wao ukilinganisha na nguvu wanayoitumia. Lakini badala ya wao kupata faida, wako wanaopata faida ya ile nguvu wanayoitumia wao. Hao wengine ni wanani? Labda tutakuja kuongea huko kwa video inayofuata, ama hata wao wenyewe wanajua anayefaidi kwenye mgongo wao. Jambo la 9, kusomwa katika historia kama vyanzo au chanzo cha mgogoro wa nchi za Afrika. Ukiona ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, nchi nyingi katika ukanda huu vimekwenda mpaka nchi za wazungu, zimeanza kubadilishana maneno na kuwa katika migogoro na kidiplomasia kuanza kuonekana kuyumba. Chanzo ni nini? Utakuta kila mahala jina Banyamulenge, jina Banyamulenge ndilo linaloongelewa kuliko community nyingine yoyote. Kwa hiyo kama migogoro inaenea katika nchi hizo za Afrika Mashariki na Kati kwenda mpaka uzunguni, ni jina au jamii ya Wanyamulenge ndiyo iliyomo mdomoni. Kwa hiyo inajulikana kama jamii inayosababisha migogoro katika nchi za Afrika kama chanzo cha migogoro. Hiyo ni faida au matokeo mengine ambayo imekuja kwao. Jambo la 8, kukosa makazi au nchi au kwa lugha nyingine ardhi ya haki ya asili. Wanyamulenge wanasema wao ni Wakongomani na Kongo ndiko kwao na wao wana haki kama Wakongomani. Lakini baada ya kufanya hivyo hawakuwahi kubaguliwa na mtu kwamba sio Wakongomani, hawakuwahi kunyang'anywa ardhi kwamba watoke kwenye ardhi fulani, ila wakajichemsha wao wenyewe na kulizibua hilo. Sasa baada ya wao wenyewe kuzibua hilo, sasa Wakongomani wakaja kuamka akili wale wengine, huyu mtu mpaka aombe ardhi, nani ameshawahi kuomba ardhi ndani ya Kongo na alifukuzwa na nani? Mpaka wakapandikizwa sasa Wakongomani wengine na jamii zingine kwamba kumbe hawa watu hawana ardhi, na sasa wanaonekana kweli hawana ardhi, na swala la ardhi likaibuka kwao kusema kwamba hawana ardhi, na ni kweli kihaki Wakongomani wanasema hawa Wanyamulenge hawana ardhi. Sasa Wanyamulenge hawa wanapotajwa waende Rwanda kuliko kwao, wakifika Rwanda nako pia hawana ardhi. Kwa hiyo sasa wanaonekana kwamba hawana ardhi popote pale duniani. Kwa lugha nyingine ni kama vile sasa wanaonekana hawana uraia popote pale duniani. Hilo ni jambo ambalo nimeliona katika jambo la nane. Jambo la saba, kuishi kwa kutokujiamini. Ukikutana na Mnyamulenge yeyote hawezi kuamini wala aamini kabila lingine lolote lililomo ndani ya Kongo kama mtu huyo sio Mnyamulenge mwenzake. Kwa hiyo anapokutana na Mkongomani mwingine yeyote, yeye Mnyamulenge anajihisi kama vile huyu bwana atanifanya vibaya, au huyu bwana labda ni mtu mbaya kwangu. Ni watu wachache sana ambao Mnyamulenge atawaamini kama watu wasio Wanyamulenge ila wakiwa Wakongomani. Ni asilimia ndogo tena chache sana watu wanaoaminika kwa Wanyamulenge kama wao sio Wanyamulenge. Kwa hiyo hawajiamini wao wenyewe, wanajihisi kama wapo sehemu ambayo hawana usalama wanapokuwa na Wakongomani wengine. Jambo la sita, kusambaa nchi mbalimbali ndio matokeo ya vita walivyovianzisha hivi ama vita walivyovikumbatia. Wamesambaa nchi mbalimbali, na wakusambaa kwamba kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha, kusambaa kwa maana ya kukimbia vita wamevianzisha wenyewe ili wakimbize watu fulani, lakini wao wenyewe pia wamevikimbia. Kwa hiyo wamesambaa nchi mbalimbali. Ni faida nyingine ambayo wameipata. Jambo la tano, kutokuaminika popote duniani. Wao kama vile ambavyo hawajiamini wanapokutana na Wakongomani wengine, kadhalika na wao pia hawaaminiki pale wanapokutana na jamii zingine, hasa katika jamii au raia inayotoka katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Mtu akisema tu mimi ni Mnyamulenge, anaonekana usije kuvamia kwetu. Mtu akisema tu mimi ni Mnyamulenge, kumbe ninyi ndio mnaosumbua nchi ya Kongo. Kwa hiyo hawaaminiki pia kwa mataifa mengine na katika nchi zingine. Jambo la nne, kupoteza mali ni faida nyingine iliyopatikana kwao au matokeo mengine. Walikuwa na ng'ombe nyingi, walikuwa na maduka, walikuwa wakifanya biashara, lakini toka vita vimeanza 96 mpaka leo 2024, uliza Wanyamulenge, ni kweli mnaona maendeleo gani katika mali zenu? Ng'ombe zinazidi kuongezeka au zinapungua? Biashara mlizokuwa nazo zinaongezeka au zinapungua huko vijijini kwenu? Utapata majibu kwamba mali zinapotea. Jambo la tatu, chuki na makabila jirani. Makabila yote ambayo yanazunguka jamii la Wanyamulenge ama watu waliozoeana nao kama majirani zao, ni kama kuna chuki iliyoumbwa katikati, ni kama kuna chuki ambayo ipo kabisa, hata kama itaonekana, lakini tunapoangalia, tunapowasoma, unakuta kwamba iko chuki kubwa ambayo iko kati yao Wanyamulenge na makabila yanayowazunguka. Lakini jambo la kwanza pia, faida au matokeo ya vita hivi kwao ni vifo vingi. Ukioja ama ukiuliza kabla ya vita walikuwa wakifa kwa idadi gani, na baada ya vita kuingia wanakufa kwa idadi gani, utaambiwa kwamba vifo vimekuwa vingi, manake mauaji yamekuwa mengi katika jamii yao ambavyo havikuwa hapo zamani. Sasa ukikaa chini, ndugu yangu Mnyamulenge, ukatathmini vitu hivi vichache 10 ambavyo nimejaribu kukukumbusha, labda ulikuwa unakwenda una wakati wa kukaa chini ukatathmini vitu hivi, hebu viangalie kwanza. Ukiona kama vina ukweli vitu hivi, ukiona nilivyovitaja kweli hivi vitu viko hivi, Je, kuna umuhimu wa kuendelea na mambo ya vita ili vitu hivi viendelee kudumu kukupata ama kukabili jamii yako, au kuna umuhimu wa kuacha ili vitu hivi vikutoke? Ni jambo ambalo wewe mwenyewe waweza kulichunguza na ukaona umuhimu wake na ukachagua fungu gani katika hilo ambalo utatembea nalo. Kwa maana hata Mungu ametuwekea pale uzima au mauti, chagua utakwenda wapi. Kwa hiyo mtu anayekufa amechagua, mtu anayeishi amechagua. Kadhalika hata kama kuna hasara katika mambo haya ya kivita ama kuna faida katika mambo haya ya kivita, unachagua nini? Hasara au unachagua faida? Hilo bado linabaki kwako. Nikuombe tafadhali katika kuyasikiliza haya, hii ni hekima nyingine ambayo ninakusaidia kufanya peke yako. Yes, tathmini yako mwenyewe. Usikose kuangalia video inayofuata hii, kwa maana nakwenda kuambia kila pointi waweza kufanyeje ili iendelee kudumu, ili iliyo njema na mbaya uondokane nayo. Lakini pia nitaongea hata kuhusu jamii zingine au makabila mengine yanayokaa pembezoni na karibu na jamii ya Wanyamulenge pamoja na mambo mengine mbalimbali. Mungu akubariki sana. Nikuombe tafadhali share na watu wengine, lakini pia subscribe au jiabone ili tuweze kuwafikia wengi zaidi. Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mwema.